Karibuni watazamaji na wafuatiliaji wetu, tuendelee kukusogezea update za moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu, kesi ya mawakili wa Tundu Lissu dhidi ya mkuu wa magereza. Sasa maombi haya yanasikilizwa na jopo la majaji watatu ambao ni Mheshimiwa A Mruma, Dr. A Lumishi na Dr. E Longopa. Kiongozi wa jopo hili ni Mheshimiwa A Mruma. Na wana waleta maombi wote wapo hapa, lakini pia mawakili wao wapo, ambapo jopo la mawakili wao waliongozwa na wakili John Seka akisaidiwa na Edison Kilatu na Selemani Matauka. Lakini pia chama cha mawakili Tanganyika TLS kinawakilishwa na wakili Emmanuel Ukashu. Namuona mkuu wa gereza la Ukonga tayari ameshaingia hapa mahakamani, amekaa nyuma ya mawakili pale. Ni dingi moja hivi mrefu mweusi, amevaa kaunda suti na kitambaa kile cha maaskari wa magereza. Maandalizi ya majaji kuingia yamechukua muda mrefu sana. Wanaingia sasa majaji hapa mahakamani, inapigwa ile ishara ya High Court, watu wote wanasimama. Mheshimiwa Tundu Lissu hajaingia bado. Majaji ni kama wanashangaa, mbona Lissu hayupo? Maana hawamuoni kizimbani. Anatoka karani kwenda kuwatafuta magereza kwa sababu hawapo kabisa hapa mahakamani. Wameanza kuingia maaskari magereza wa kutosha, wanajipanga. Muda si mrefu ataingia mwenyekiti Tundu Lissu, tuendelee kumsubiri. Ameshaingia akiwa na kombati yake ya kaki na mifuko yake iliyobeba nyaraka zake, anazitoa taratibu pale anaweka mezani na majaji wanateta hapa kidogo. Anasimama wakili wa serikali baada ya jalada kusomwa hapa, anasema kwamba naita Stanley Kalokora, wakili wa serikali, nitasaidiwa na Francis Wisdom. Mjibu maombi wa nne yupo mbele ya mahakama yenu na interested party ni TLS wapo. Tuko tayari kuendelea na zoezi la rodoso kwa siku ya leo. Wamehojiwa waleta maombi wa pande zingine, wote wamesema kwamba wako tayari. Mheshimiwa Jaji Mruma anasema kwamba sasa mtu wa nne, yani respondent, usikae kwenye kizimba, ukae huku kawaida, maana hii ni kesi ya kikatiba. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema naomba nikae hapa hapa, maana nina meza na nitakaa vizuri nikiwa hapa. Jaji anasema kuwa hakuna shida, kaa hapo hapo. Basi ameitwa mleta maombi wa kwanza Madu William aanze kuulizwa maswali ya dodoso na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jaji anasema ni vyema ukaapa kwanza, wewe ni afisa wa mahakama, unajua kuapa. Haya sasa hapa. Wakili Madu anasema nina miaka 36 ya kuzaliwa, mimi ni Mkristo na nina hapa hapa tena. Jaji anasema Bwana Tundu Lissu, karibu. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema shahidi, naomba nikuulize maswali kuhusu kiapo ulicholeta mahakamani. Ni kesi ulioleta mahakamani dhidi ya sisi walalamikiwa wanne. Waeleze majaji kama hapo ulipo una nakala ya hati ya madai na kiapo chako. Wakili Madu anasema kwamba vyote ninavyo hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu anamuuliza tena, je, una nakala ya hati ya viapo kinzani, yani counter affidavit za walalamikiwa wa kwanza hadi wa nne pamoja na interested party? Wakili Madu anasema ninazo hizo nyaraka zote. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba tuanze na hati yenu ya madai na kiapo chako katika haya ya kwanza ya originating summons na haya ya pili ya kiapo chako. Angalia, je, kwenye hizo haya umesema wewe ni mojawapo ya mawakili wangu katika kesi ya jinai iliyopo katika mahakama hii. Umesema wewe na wenzako ni mawakili pia wa kesi yangu iliyopo Kisutu. Wakili Madu anasema ni kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema naomba uangalie haya ya nne ya hati ya kiapo kinzani ya wajibu maombi wa kwanza hadi watatu, na hicho kiapo kilitolewa na Andrew Shabani Kilitolewa tarehe 9 mwezi wa 4. Huyu Andrew anasema kwamba wewe hujawahi kutambulishwa kwake kuwa ni mojawapo ya mawakili wangu. Wakili Madu anasema ni kweli, huyu Andrew amesema mimi sio wakili wako. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba ni kweli au si kweli, hii kesi iliyopo hapa Mahakama Kuu ilianza mahakama ya Kisutu ambako ilikuwa ni P1, ni PI. Wakili Madu anasema ni kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema na hiyo kesi ilikuwa mbele ya Kiswaga pale Kisutu. Wakili Madu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema angalia majibu yangu kwenye ile shauri lenu. Kwenye majibu yangu kuna viambatanisho kadhaa, angalia annexure A2N24R. Umekiona? Wakili Madu anasema nimekiona. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba nenda ukurasa wa 19 wa hizo proceeding, angalia waliokuwepo mahakamani tarehe 6 mwezi wa 5, angalia quorum kuhusu mtumiwa. Je, jina la Madu lipo? Wakili Madu anasema ni kweli lipo. Wakili Madu amesema kwamba ni kweli lipo. Sasa hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba nenda ukurasa wa 27, angalia Defense Counsel, angalia jina la Kurwa Madu na Paul Kisabo kama hayapo. Wakili Madu anasema yapo majina ya hao mawakili. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema ukurasa wa 40 kwenye huo mwenendo wa Kisutu, angalia upande wa quorum, useme kama Paul Kisabo na Kurwa Maduhu. Hapa wakili Madu anasema kwamba wote wawili wapo, wote wawili. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema sasa waeleze majaji kama kuna utaratibu wowote wa kisheria wa unaopaswa kufuatwa kumuona mteja. Wakili Madu anasema hakuna utaratibu wowote wa kisheria zaidi ya kuonesha kitambulisho tu cha uwakili. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema haya maneno ya Bwana Jela kuwa sijakutambulisha ni maneno ya bure tu. Wakili Madu akasema kabisa, ni maneno ya bure kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema unazifahamu kanuni za maadili za mawakili? Wakili Madu akasema nazijua ndio. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema je, kwa kanuni hizi wakili anaruhusiwa kumuonesha makubaliano yake na mteja mtu anayeitwa Bwana Jela? Wakili Madu akasema duty to confidentiality hairuhusiwi, confidential hairuhusiwi. Kwa hiyo siruhusiwi kabisa kutoa siri za mteja wangu. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema sasa unasemaje kuhusu hizi habari za Bwana Jela kuwa sijakutambulisha kwake? Wakili Madu akasema hizo ni kauli za bure kabisa, mimi silazimiki kufanya hivyo, nina miaka 6 ya uwakili kwa sasa, huo utaratibu haupo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nenda katika ukurasa wa 41 hadi wa 43 wa proceedings za Kisutu, soma tarehe 16 mwezi wa 6, sema kama mahakama ya Kisutu haikuandika malalamiko yangu kuhusu mawakili wangu kunyimwa kuniona. Wakili Madu akasema ni kweli, malalamiko yapo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema ni kwamba nilikuwa nazuiwa kuonana na mawakili wangu. Wakili Madu akasema ni kweli, yapo hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ni kinyume na kanuni za uendeshaji wa magereza. Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa, yapo yote kwenye hizi kurasa za mambo ya Kisutu. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba pia kuna na malalamiko specific kuwa kitendo hicho cha mimi kuninyima nisionane na mawakili wangu ni kinyume na sheria na kanuni za kimataifa. Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nikalalamika kuwa naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo na natendewa sawa na watu hao. Wakili Madu akasema kweli kabisa ulisema. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema baada ya hayo nilisema kwamba Nitajiwakilisha mwenyewe kwa sababu sitaki mawakili wangu waje kulaumiwa bure. Wakili Madu akasema ni kweli ulisema hivyo, ikawa hivyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ulipoamua kujiwakilisha mwenyewe nilisema waendelee kunishauri na kunipa nyaraka wakati kesi inaendelea, nilisema hivyo. Wakili Madu akasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba sasa waeleze toka siku hiyo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2026 hadi leo mmeendelea kunipa ushauri wa kisheria, kunipa nyaraka gerezani. Wakili Madu akasema ni kweli, tumeendelea kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akamuuliza, je, una kumbukumbu za kilichotokea Mahakama Kuu kuhusu ushauri hilo lilipofika Mahakama Kuu? Niliwaeleza waheshimiwa majaji kuwa nina mawakili wanaosaidia kwa research na ushauri. Wakili Maduhu akasema kwamba ni sahihi ulisema. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema naomba nimuonyeshe proceedings za Mahakama Kuu. Tuambie from page namba 4 hadi namba 6, waambie majaji kama huo mwenendo unaonesha niliwaambia majaji wa Mahakama Kuu nina mawakili ambao wananisaidia na nikaomba waingizwe kwenye quorum. Wakili Madu akasema nimeona ndio. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema na Katuga alipinga ombi langu hilo. Wakili Madu akasema ni sahihi, naona hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema mahakama ikasema hatutawaingiza kwenye quorum, lakini mawakili wako waendelee kukusaidia. Wakili Madu akasema naona hiko hapa. Mheshimiwa Lissu akasema kwa hiyo ni kweli sio tu Kisutu, hata Mahakama Kuu hii inakutambua wewe na wenzako kama mawakili wangu. Wakili Madu akasema ni kweli kabisa, mahakama inatutambua. Hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea anasema kwamba nenda kwenye supplementary affidavit ya wajibu maombi watatu ya tarehe 12 mwezi wa 5. Anasema kuwa wewe na Paul Kisabo ampo kwenye orodha ya mawakili niliyowasilisha kwake. Wakili Madu akasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kwamba imewasilisha supplementary number 1 kwenye supplementary affidavit na amesema kwamba hakuna jina la Kulwa Madu na Paul Kisabo. Sasa angalia kwenye hiyo annexure sub 1 na uwaeleze majaji kama maneno yake haya ni ya kweli. Wakili Madu akasema kwenye sapu namba 1 hayapo. Mheshimiwa Lissu akasema je, pamoja wewe na Paul Kisabo kutokuwepo kwenye orodha hii, mmewahi kuja kuniona gerezani na kuongea na mimi? Wakili Madu akasema ni sahihi, tumewahi kuja na kama mara tatu nimewahi kuingia na kuja kukuona. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema katika hizo mara tatu zote, je, ulijiandikisha pale magereza kabla ya kuniona na ukaonesha kitambulisho chako? Wakili Madu akasema kwamba sahihi, nilifanya hivyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema je, wewe ni mtunzaji wa hizo kumbukumbu za watu wanaoingia na kutoka gereza la Ukonga? Wakili Madu akasema sio mimi kabisa, ni bwana jela huye hapo amekaa kwenye kiti, ndiyo kazi yake, anamuonesha kwa kidole chake hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema sasa waeleze majaji kama jina lako lipo kwa watu waliotembelea gerezani, waliotembelea gereza. Wakili Madu akasema ndiyo, tarehe 28 mwezi wa 10 jina langu lipo, lakini hii siku sikumuona, niliambiwa sitoweza kumuona, na mara tatu zote nilizowahi kumuona hizo nyaraka hazijaletwa na bwana jela mkuu wa gereza yani. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba nenda kwenye sapu namba 2, angalia hiyo nyaraka alafu useme kwamba hiyo item namba 10 aliyekuja ambaye ni Paul Kisabo Ameonyesha jina lake na shida yake, wameandika shida za kisheria. Wakili Madu akasema namuona hapa, ndiyo yupo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nenda tarehe 30 mwezi wa 9, angalia jina la kwanza hapo la watu waliotembelea gerezani ni akina nani. Wakili anasema kwamba ni jina la Paul Kisabo. Huyo ni wakili Paul, huyo ni wakili Maduhu amemjibu Tundu Lissu kwamba alienda kutembelea gerezani alikuwa ni jina la Paul Kisabo. Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba je, yupo kwenye ile orodha ya kwanza ya watu niliowatambulisha kwa mujibu wa Bwana Jela? Wakili Maduhu anasema kule hayupo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kumbe. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kumbe hayupo kule na magereza walimruhusu aingie. Wakili Maduhu akasema ndiyo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nenda sasa sub 3 na yenyewe majina ya mawakili unawaona na wataje. Wakili Maduhu akasema kuna Andrew Matthew Chima na Nashon Nkungu. Mheshimiwa Lissu akasema hao mawakili walikuja kuniona mimi. Wakili Maduhu akasema ndiyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema huyu Andrew alikuja kuniona ni mmoja wao au si mmoja wao kwenye ile orodha aliyoisema Bwana Jela? Wakili Maduhu akasema hayumo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nenda kwenye sub 5. Sasa kwenye hicho kielelezo ni register book ya gereza la Ukonga. Pembeni imeandikwa sub 5. Ukurasa unaofuata unaonesha entry ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka jana. Kuna mtu wa kwanza kabisa anaitwa Nashon Nkungu. Kazi yake ni wakili, amekuja kumuona maabusu Tundu Lissu, shida za kisheria. Wakili Maduhu akasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa waeleze majaji kwa nini aliruhusiwa kuja kuniona huyu Nashon Nkungu. Wakili Maduhu akasema kwa sababu ni wakili wako. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema tarehe inayofuata aliruhusiwa tena kuingia. Wakili Maduhu akasema ndio, anaonekana hapa kwenye ukurasa unaofuata, kwenye kurasa kadhaa, ukurasa wa 9 na tarehe 28 mwezi wa 7 alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kukuona. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema tarehe 24 mwezi wa 12 jina namba 2 ni Nashon Nkungu tena. Wakili Maduhu akasema kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu akasema Kisabo je, yupo au hayupo? Wakili Maduhu akasema na Kisabo naye yupo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026 mtu wa pili Nashon Nkungu aliruhusiwa kuja kuniona. Wakili Maduhu akasema kwamba ni sahihi kabisa, huyo mtu anaonekana yupo hapa kabisa. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba twende kwenye anexa sapu namba 6. Angalia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025, mtu wa pili ameandikwa ni Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, na yeye alikuja kuniona na akaruhusiwa. Wakili Maduhu akasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwa mawakili wangu aliyekatazwa kuja kuniona ni wewe peke yako. Wakili Maduhu akasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa tuje kwenye sababu za kukataliwa wewe kuja kuniona. Soma kwenye anexa sapu namba 3 entry ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025. Je, siku hiyo ulikwenda gereza la Ukonga na wakili mwenzako Gaston Garubindi? Wakili Maduhu akasema ni kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nenda kwenye sapu namba 1 ile orodha na waambie majaji kama Gaston Garubindi yupo kwenye hiyo orodha. Wakili Maduhu akasema jina lake ni namba 3. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa angalia hiyo nyaraka sawasawa, imeandikwa mambo mengi kule mwishoni. Kuna maoni ya OC, ni officer in charge, yani bwana Jela ameandika maoni yake kuwa haruhusiwi kumuona ambaye yupo kwenye orodha ya mawakili na.
Na huyo mwingine asiruhusiwe kwa sababu hayupo kwenye hiyo orodha. Wakili Madu akasema niliambiwa toka hapa haupo kwenye orodha. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema je, kuna wakili mwingine ameandikiwa maoni ya namna hiyo kwenye orodha ya mawakili wangu kuwa asionane hayupo kwenye majina niliyompa Bwana Jela? Wakili Madu akasema hakuna wakili mwingine. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema je, kuna utaratibu wa kisheria kuhusu mambo haya? Wakili Madu akasema nimekutana nao Ukonga haujawahi kuwepo. Nimekutana nao Ukonga haujawahi kuwepo. Yaani utaratibu huo haujawahi kuwepo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwani wewe una makosa gani ya Bwana Jela wa Ukonga? Wakili Madu akasema sifahamiani naye, sijui nilichomkosea. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema wakati umeruhusiwa kuja kuniona Juma Mwaibako ndiye alikuwa amekaimu ukuu wa gereza. Wakili Madu akasema ndio. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema huyu aliyekuzuia ni Andrew Shabani ndiye aliyekuzuia. Wakili Madu akasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema wewe una tatizo la ngozi albino? Wakili Madu akasema sahihi. Mheshimiwa Lissu akasema kwenye hii taifa kuna ubaguzi wa watu wenye albinism. Wakili Madu akasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa wakili aliyezuiwa ni wewe mwenye albinism. Wakili Madu akasema ni mimi peke yangu ndiye nimekataliwa by implication. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ulipenda huwe albino? Wakili Madu akasema sikupenda, ila ndio nimebaguliwa hivyo, Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nilisema naomba samahani. Shahidi ametoa machozi na kuumia sana juu ya vitendo hivi. Watu wameumia sana hapa mahakamani wanaofuatilia kesi hii. Matendo haya ni ya kinyama sana. Watu wanatoa machozi humu ndani ya ukumbi wa mahakama. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema niliandika orodha ya pili na kuwaongeza wewe na Kisabo kwenye hiyo orodha ya pili. Niliwaongeza wewe na Kisabo na hatimaye Kisabo akaanza kuruhusiwa na wewe ukaendelea kuzuiwa kuingia. Wakili Madu akasema ni kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nikaandika orodha nyingine na kuwaongeza wakili Deogratias Mahinyila, Dickson Matata na wakili wengine kwenye hiyo orodha ya pili. Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema anayetunza hizi nyaraka ni mjibu maombi watatu ambaye ni Bwana Jela. Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema waelezee majaji kama mawakili ambao hawapo kwenye hiyo orodha na wameruhusiwa kuja kuniona. Hapa orodha ikatajwa kwamba ni Neema Sarun, Dennis Ruiz, Nyaronyo Kichere. Unafahamu kama wameruhusiwa kuja kuniona na hawapo kwenye orodha ya mawakili waliokuja kunitembelea? Wakili Madu akasema nafahamu ndio. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema waelezee majaji kama ni kweli au si kweli kwamba mara ya kwanza mlipokuja kuniona hatukuonana ana kwa ana, bali mlipelekwa kwenye chumba chenye ukuta wa kioo. Wakili Madu akasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwa hiyo msingeweza kunipa mkono mkasema mwenyekiti pole. Wakili Madu akasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema na namna pekee ya mawasiliano kwa siku hiyo ilikuwa ni simu upande wenu na upande wangu. Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa.
Yeye wakili Madu ana ulemavu wa ngozi, yani ni albino. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kama kulikuwa na simu ambazo tulitumia kuongea, je, uwezekano wa mazungumzo yetu kuwa recorded upo au haukuwepo? Wakili Madu akasema ulikuwepo ni mkubwa sana, maana mazungumzo yote huwa yanarekodiwa kupitia hizi simu, ziwe za kawaida au za mapolisi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema soma kanuni za magereza sasa, hizi hapa, soma kwenye legislation ya 13, kama askari magereza anaruhusiwa mazungumzo ya wakili na mteja wake ambaye ni mfungwa kuyasikiliza. Wakili Madu anasema kwamba haruhusiwi kabisa kusikiliza, anatakiwa kuona tu na sio kusikiliza. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa hawa wanasikiliza kwa ajili ya nini? Umbea au ni nini? Wakili Madu akasema nafikiri utakuwa ni umbea wao, sio sheria kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema twende kwenye sheria ya magereza sura ya 58, nenda katika kifungu cha 8, sema kama kinazungumzia wajibu wa sheria ya bwana jela. Wakili Madu akasema kwamba sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwa mujibu wa kifungu hicho bwana jela ana wajibu wa kuweza kusimamia maaskari wake kutekeleza sheria hii. Wakili Maduhu akasema ni wajibu wake. Mheshimiwa Lissu akasema je, anaweza kupuuza sheria ya magereza na kanuni za magereza na kuleta maombi yake anayoyajua mwenyewe? Wakili Madu akasema hana mamlaka hayo kabisa, sheria ndiyo inapaswa kufuatwa. Mheshimiwa Lissu akasema je, mkuu wa gereza huyu bwana jela anatekeleza sheria ya magereza? Wakili Madu akasema hajafanya hivyo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ukiachana na ile siku tuliyoongea kwa simu, lakini mara nyingine mbili nilipoonana na wewe tulikutana admission office ambayo ikoje? Wakili Madu akasema kwamba kuna meza tatu zote zina maaskari wa magereza wamekaa wanasikiliza, na wewe ukiletwa unaambatana na maaskari wengine wa magereza wawili au watatu. Kwa hiyo wote hawa wanasikiliza kabisa. Mheshimiwa Lissu akasema sasa hiyo si kinyume na sheria? Wakili Madu akasema kwamba ni kinyume kabisa na sheria, wanayoyasikiliza hayawahusu. Wangetaka kusikiliza wangesoma uwakili, wasiwe maaskari magereza, wangezungumza na maabusu na wafungwa kama mawakili. Huu mwingine ni umbea kweli kweli, huu mwingine ni umbea kwa kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema haya, nakurudishia kanuni za usimamizi wa magereza. Je, kanuni ya 31(3)A, mfungwa anayepaswa kuangaliwa usiku na mchana na maaskari wasiopungua wawili ni mfungwa aliyehukumiwa kifo? Wakili Madu akasema ni sahihi kabisa, hakuna mfungwa mwingine yeyote anayepaswa kufanyiwa hivyo. Mheshimiwa Lissu akasema je, mimi ni mfungwa? Wakili Madu akasema wewe si mfungwa kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema je, natendewa sawa na mfungwa wa kifo kwa hiki nilichosema au kinachoendelea? Wakili Madu akasema sahihi kabisa, unatendewa hivyo na hawa mabwana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema sasa turudi kwenye supplementary affidavit ya mjibu maombi wa tatu ambaye ni Bwana Jela. Sasa nataka usome maoni ya officer in charge kwa kile wakili anayekuja Ukonga, kwa kila wakili anayekuja Ukonga. Anza katika sapu ya pili, soma hayo maoni ya huyu Bwana Jela. Amesema simamia mazungumzo haya. Wakili Madu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema, Mheshimiwa Tundu Lissu anasoma majina ya mawakili wengi waliomtembelea na maoni ya Bwana Jela, amesema kwamba simamia mazungumzo yao. Kila mahali Bwana Jela anasema kwamba simamia mazungumzo hayo, hakikisha Unashuhudia hayo mazungumzo? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba soma hapa Nashon Nkungu, maoni ya mkuu wa gereza yanasemaje? Wakili Maduhu anasema kwamba simamia mazungumzo yao kwa karibu sana, fuatilia wanachozungumza. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwa hiyo maoni yake kwa mawakili wangu kila wanapokuja ni kutaka mazungumzo yasimamiwe na maafisa wa usalama wa magereza, wanasheria wa magereza pia. Wakili Maduhu anasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba sasa wapo mawakili wa serikali huwa wanatembelea gerezani pia. Wakili Maduhu akasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba twende kwenye sapu ya 4. Kuna maafisa waliotoka NPC, mamlaka ya mashtaka DPP, yani tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kuna mtu anaitwa Deborah Mushi anatoka NPC, NPS, sorry, NPS. Mwingine ni Carolina Nana na mwingine na wengine wengi. Sema maoni ya Bwana Jela yalikuwa ni nini? Wakili Maduhu anasema kwamba maoni, anasema kwamba wasikilizwe kwa utaratibu. Wasikilizwe kwa utaratibu. Wasikilizwe kwa utaratibu. Kwa hiyo mawakili wa Tundu Lissu wanasikilizwa maongezi yao yote, lakini mawakili wa serikali wanakuja kumtembea Tundu Lissu gerezani wanasikilizwa kwa utaratibu. Kwa hiyo huyu bwana Jela anafanya kazi kwa maagizo. Nani anamwagiza? Tutaendelea kujua huko mbele ya safari. Twende moja kwa moja, twende tukajue ni kipi ambacho kimeendelea kujiri katika hizi update. Hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba sasa mawakili binafsi neno utaratibu alijasemwa kote, lakini hawa wa serikali neno utaratibu ndio limewekwa. Haya, soma pia kokote walipokuja mawakili wa serikali pameandikwaje? Wakili Maduhu anasema kwamba wasikilizwe na wapewe nafasi. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwa hiyo kuna ubaguzi kati ya mawakili wa serikali na mawakili binafsi. Wakili Maduhu anasema kwamba ni kweli kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba ubaguzi wa aina hii unaruhusiwa kwa sheria za Tanzania. Wakili Maduhu akasema kwamba hauruhusiwi kabisa, hauruhusiwi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba mawakili waliotendewa hivi ni zaidi ya mawakili 36, ukiachana wa kwangu ni mawakili watatu wengine pia. Wakili Maduhu akasema kwa kiasi kikubwa mawakili wote tunatendewa huo unyama. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba soma kwenye anexa ya 3, yani A3, ni hukumu ya Jaji Mkwizu ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025. Haya malalamiko ya kuingiliwa mawasiliano kati ya mawakili wangu sikuyafikisha mahakamani, yakatolewa maamuzi na Mahakama Kuu. Wakili Maduhu akasema kwamba ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema na malalamiko haya yanahusiana na ukiukwaji wa kanuni ya 13 ya uendeshaji wa magereza. Wakili Maduhu akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema licha ya maelekezo ya Jaji Mkwizu kwamba watekeleze sheria, je, ulitekelezwa na magereza? Wakili Maduhu akasema au kutekelezwa kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema mambo haya niliyaeleza pia kule Kisutu kuhusu mawasiliano yangu. Wakili Maduhu akasema sahihi, hata hapa Mahakama Kuu ukisema haya Mahakama Kuu kwenye kesi yako ya uhaini. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba kwa hiyo malalamiko yangu nimeyawasilisha kwa watu wanaotambulika kisheria. Wakili Maduhu akasema ni sahihi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema twende kwenye anexa ya 4 A4 kwamba kikosi kazi kinachoshughulikia watu wanaofungwa ovyo ovyo cha Umoja wa Mataifa, mimi nimetajwa na kesi yangu kwa sababu kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kimepelekewa malalamiko yangu na wamesema kwamba hayo mambo yakomeshwe.
Kweli au si kweli? Wakili Madu akasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba sasa hawa ambao hawatakiwi kutii sheria ikiwemo Bwana Jela wakati kuna mwongozo wa Umoja wa Mataifa. Wakili Madu akasema sijui wanataka waambiwe na nani hawa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema au wanataka twende kwa Mungu tufe ndio tutapata hiyo haki yetu? Wakili Madu akasema nafikiri hatujakosea kuja hapa mahakamani. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nimemaliza mimi. Anasimama wakili wa serikali Kalokora na yeye anataka kumuuliza swali wakili Madu. Anasimama Lissu anasema hilo jambo hawakuomba. Jaji anasema Stanley Kalokora, wewe uliza hayo maswali yako. Wakili wa serikali Kalokora anasema wewe ni wakili. Wakili Madu anasema sahihi. Wakili wa serikali Kalokora anasema kwamba una uzoefu wa miaka mingapi? Wakili Madu anamjibu anasema miaka 6. Wakili wa serikali Kalokora anasema kwamba respondent wa 4 naye mmemshtaki hapa ambaye ni Lissu. Wakili Madu anasema ni sahihi. Wakili wa serikali Kalokora anasema kwamba kuna mahali kokote ulilalamikia swala hili kwa Jaji Mkwizu? Wakili Madu akasema alipo. Wakili wa serikali Kalokora akasema kwamba ulibaguliwa kwa sababu ya rangi yako, kuna mahali umesema kwenye kiapo chako? Wakili Madu akasema kwamba siwezi kuwa na uhakika. Wakili wa serikali Kalokora akasema kwamba onesha uliposema asikilizwe. Wakili Madu akasema ameonesha maneno matatu, ameonesha maeneo matatu. Wakili wa serikali Kalokora akasema kwamba ulitembelea magereza mara nyingi, na je, jina lako lipo kuonesha uliandikwa jina? Wakili Madu akasema niliandikwa mara tatu tu, baada ya hapo sikuwahi kuandikwa tena licha ya kwenda. Wakili wa serikali Kalokora akasema kwamba je, waliokuwa wanakusikiliza ni akina nani? Wakili Madu akasema kwamba ni mkuu wa gereza na wenzake waliokuwa wananisikiliza. Severance ya kufa mtu na severance ya kufa mtu, yani na watu wengine ambao walikuwepo. Wakili wa serikali Kalokora akasema kwamba ni hayo tu waheshimiwa majaji. Wakili Madu anasema William amemaliza kuhojiwa. Wakili Madu William amemaliza kuhojiwa, sasa muda unaangaliwa kama unatosha. Majaji wanasema kwamba tukutane siku ya leo, ambapo sasa tukirudi hapa tutakuja kukusogezea update za leo moja kwa moja katika chaneli hii. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.